Tumefanikiwa kuanzisha kamati ya mikoa moja katika kule Zanzibar, na naweza Mwenyezi Mungu akijalia, tutaanzisha kamati ya mikoa kwa mkoa huu wa Mwanza. Maana hiyo kwa Tanzania bara itakuwa ndio mkoa, kamati ya kwanza ya mkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaanzisha katika mkoa wako wa Mwanza. Lakini pia tunao majukumu ya kushauriana na serikali, lakini pamoja na taasisi zinazojitegemea na vikundi vingine vya watumiaji juu ya masuala yanayohusu mtumiaji wa huduma za usafiri wa anga. Pamoja na majukumu mengine ya msingi ya baraza ikiwemo kujenga uwezo wa utambuzi wa haki za msingi na makundi ya rika mbalimbali, ikiwemo wenzetu wenye mahitaji maalum, vijana, wazee. Miongoni mwa haki ambazo tunajitahidi kuzielimisha ni pamoja na haki ya kuchagua, haki ya usalama, haki ya kupewa taarifa, haki ya kusikilizwa, haki ya kulipwa fidia, haki ya kuelimishwa, haki ya kupata bidhaa na huduma stahiki, lakini pia kuna haki ya mazingira salama. Mapema hii leo tulianza kuwapitisha washiriki wa semina yetu hii katika hizi haki ambazo anapaswa kuwa nazo mtumiaji wa huduma za usafiri wa anga, anapaswa kuzifahamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mengine, baraza limekuwa likitekeleza mambo mbalimbali ikiwemo kumwakilisha mtumiaji katika majukwaa mbalimbali kwa kuongeza ushawishi katika utungaji wa sheria na kanuni za usafiri wa anga. Lakini nyingine ni kutoa elimu mbalimbali kupitia vipindi vya redio na televisheni, semina, mikutano na wiki ya mtumiaji, ambapo wiki ya mtumiaji kwa mwaka huu ilifanyika kule Zanzibar tarehe 15 Machi. Kilele chake ilikuwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar aliweza kutufungulia ile